Katika mchakato huu tulionao sasa, kwanza tutaanza na ajira za 2015 waliomaliza shuleni 2015, na tunaangalia maeneo matatu tu, vigezo vyetu vikubwa. La kwanza, mwaka wa kuhitimu. La pili, kwa elimu ni masomo, na kwenye hili labda niliweke wazi ni masomo ya aina gani, inawezekana wengine hawayajui. Ni masomo ya sayansi, ukiangalia fizikia, chemistry, biology, lugha ya Kiingereza, lakini pia English in literature na wale wataalamu wetu wa ufundi katika maabara zetu za sayansi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hilo tutaanza kwanza na mwaka wa kuhitimu, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, na kwenye hili kwa kweli niwaondolee lawama zote waheshimiwa wabunge, wala wananchi wenu wasiwahukumu kwamba labda kumsaidia mtu au lolote. Na mimi niwape comfort binafsi, hata katika vigezo vyote mpaka kufika hapa tulipofika, na mimi mwenyewe na manaibu wangu na uongozi mzima wa wizara tumekuwa karibu hatua kwa hatua. Na sisi pia ni viongozi, hatutataka kuharibu au kuchafua majina yetu. Tutahakikisha kwa nguvu zetu zote tunasimamia kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda kwa haki, na mtakubaliana na mimi, hata wengine wakinitumia zingine message hata sizijibu, na wako hata viongozi ambao wamenipigia simu na nimesema siangalii kiongozi, siangalii nani ni nani, tunatenda haki, kwa sababu tusipofanya hivyo, ndugu zangu, mtu asiyemjua mtu, tutajenga taifa ambalo huko mbele tutapata shida sana. Mimi mwenyewe binafsi, na mimi ni mwanasiasa, yako maeneo ninakotoka, wako wengine ni ndugu zangu, nimwambia nenda kwenye mfumo, na wala sitaki hata kupata hata cheti chako, nenda kwenye mfumo. Kwa nataka kutoa comfort leo hii jioni ya leo tarehe 18, haki itatendeka. Na hata juzi na jana nimerejea tena kwa watendaji wa ofisi ya Rais TAMISEMI, kama hata kulikuwa kuna chembe ya aina yoyote ya kutoaminika kwa mtu yoyote kwenye eneo hili, kuna watu watakwenda na maji. Kwenye eneo hili kuna watu watapata mashtaka ya jinai. Na ndio maana kila hatua unavyoona nikitangaza matangazo, nawaambia jamani, watu wasitapeliwe, watu wasihaidiwe fedha, kwa sababu atakayestahili ndiye atakayepata.